Ndugu mtazamaji unayetutazama kupitia RVG Media, karibu tena tunapoendelea kujifunza juu ya njia nne zitakazoweza kukusaidia kuweza kutatua tatizo la kujilaumu ama kujikataa kwa mambo ambayo yamefanyika nyuma ya maisha yako. Kwa hiyo kuna suluhu. Kila kitu ambacho kinatokea hapa duniani huwa kina mwanzo na kina mwisho wake. Na Mungu alivyotuumba, basi sisi wanadamu kuna suluhu ambayo ameweka ndani yetu. Na leo tutaangalia wewe ambaye umeona una dalili za kujikataa ama kujilaumu kwa mambo yaliyotokea nyuma katika maisha yako, ufanye nini ili kuondokana na hiyo hali ya kujikataa ama kujilaumu kwa mambo ama matukio mabaya ambayo yametokea nyuma ya maisha yako. Kuna vitu vinne ambavyo unapaswa uweze kufanya. Kitu cha kwanza ni kujitahidi kupata utulivu wa akili. Akili ndo kitu ambacho kinafanya maisha yetu wanadamu kila siku yaweze kwenda. Na mara nyingi huwa nasema kwenye akili ndiko kwenye utashi, kwenye akili ndiko kwenye maamuzi, na kwenye akili ndo kwenye kila kitu, na hisia za mwanadamu zote zipo katika akili. Kwa hiyo sasa, jambo la kwanza ni kujitahidi, fanya mbinu zote kuhakikisha unaweka akili yako katika utulivu. Na ndio maana utaona watu wengi wenye matatizo ya afya ya akili, dawa ya kwanza ni kuweza kumfanya ama kumsababishia utulivu wa akili. Jitahidi katika maisha yako kufanya kila njia ambazo zitafanya uweze kuwa na utulivu wa akili. Kuna mambo mengi ya kuweza kufanya ambayo yatakusaidia uweze kupata utulivu wa akili. Kwa mfano, kujitahidi kufanya mazoezi, kufanya vile vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa, fanya mambo yako kwa wakati ambao unatakiwa uweze kufanya, kwa sababu kila jambo na wakati wake. Unaposhindwa kufanya jambo kwa wakati, litakufanya ukose utulivu katika akili yako. Kwa hivyo, hakikisha katika maisha yako unapata utulivu wa akili. Ni dawa kubwa sana ya kukusaidia kuondokana na hali ya kujilaumu ama kujikataa kwa mambo mabaya yaliyotokea nyuma katika maisha yako. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kuweza kufanya ni kuboresha namna unavyozungumza. Kama ulikuwa unazungumza kwa hasira na watu, basi jitahidi kutuliza hasira yako. Kama ulikuwa ni mtu wa kutukana watu, jitahidi kuacha kutukana watu. Kama ulikuwa ni mtu wa kudharau watu, jitahidi uache kudharau watu. Ndio maana nasema jitahidi kuangalia namna unavyozungumza. Kwa hiyo ukiona watu wanakwambia sana unazungumza hivi, usipuuzie. Hebu kaa tafakari. Kama unazungumza tofauti mara kwa mara, jitahidi sana, kwa sababu utajikuta unajuta mara kwa mara. Na kuna watu wengi wamejuta katika maisha yao kwa yale waliozungumza. Takupa mfano. Kuna ndugu mmoja aliweza kuzungumza maneno makali kwa rafiki yake. Akamwambia, wewe kesho hautafika, lazima tu nifanye kitu chochote. Yule rafiki yake alipoamka asubuhi akavamiwa na majambazi na alipigwa. Mtu wa kwanza aliyemuhisi ni yule aliyezungumza kwamba nitakufanya kitu kibaya, ambaye alikuwa ni yeye, na ikasababisha shida kubwa mpaka aweze kujulikana kwamba sio yeye. Tayari ikaleta shida kubwa kwake, akajikuta yupo katika majuto makubwa sana. Na ndio maana anasema jambo la pili, ili uondokane na hali ya kujilaumu kwa matukio yaliyopita, chunga sana mazungumzo yako. Na jambo la tatu, weka mipaka. Weka mipaka ya kila unachokifanya. Jitahidi uweze kuwa na mipaka. Na kwa sababu nimesema mambo manne, jambo la mwisho kabisa, epuka kujipendekeza kwa wakosefu wako. Maana yake uweze kuwa na tahadhari kwa watu ambao unajua mara kwa mara wanakuingiza katika matatizo. Ndugu mtazamaji wa RVG Media, leo nimekueleza mambo mazuri kabisa manne ya kukusaidia wewe uondokane na hali ya kujichukia ama kujikataa kwa mambo mabaya yaliyotokea nyuma katika maisha yako. Usikose vipindi vijavyo. Jitahidi kufuatilia RVG, utapata maarifa, amani, furaha.
na utulivu wa moyo wako. Asante.
Sisi ndio wale mabingwa tunaokupa utofauti katika huduma zetu zote, tukizingatia ubora kulingana na teknolojia ya kisasa. RVG Company Limited tunafanya video production ya documentary, wedding, matangazo mbalimbali ya biashara na vingine vingi. Tuna huduma ya graphics design and printing katika mabango, banners, car and office branding, business cards, flyers, brochure, company profile, t-shirts, kofia, vikombe na kadhalika. Lakini pia tuna huduma ya web designing kwa wakati na kwa gharama nafuu mno. Ofisi zetu zipo Mbezi Beach Tankibovu, Rutherland Center, jijini Dar es Salaam, au tupigie kupitia 0684 704 897. Pia tufuate Facebook na Instagram at RVG Company Limited. Pia email info@rvgcompany.com. RVG Company Limited, bringing the best to you.